Mungu sio kama fundi cherehani ambaye ukienda unamwambia kwamba nimekuletea hiki kitambaa, nataka unishonee ndani ya siku 3, nina harusi, nina shughuli, nimelipia kabisa, naomba kikamilike ndani ya siku 3. Na kweli fundi cherehani mwaminifu, unakuta kabisa amekushonea ndani ya siku 3, umepata nguo. Lakini hiyo haifanyiki hivyo kwa Mungu. Mungu ni kama mmiliki wa hoteli kubwa ya kifahari ambaye unakuwa umeagiza chakula na unauliza kabisa hapa menu zenu, naomba menu, wanakupa menu. Unaagiza chakula, wanakuambia subiri tunakiandaa. Sio ambaye una recommend kwamba ndani ya dakika 5 nataka kula, hapana. Wao ndio wanaokuambia wewe subiri tunakiandaa. Na ndivyo ilivyo kwa sisi ambao tumeokoka, ambao tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ni kwamba tumemkabidhi maisha yetu, tumemkabidhi njia zetu, tumemkabidhi maombi yetu. Jibu analotupa anatuambia subiri nitafanya. Unaona, Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 60 mstari wa 22 inasema mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake. Mara nyingi sana huwa nawatia watu moyo kwenye channel yangu, lakini hii sio kwenu tu, hata kwangu pia, kwa sababu sometimes Mungu anakuwa anazungumza na mimi na anajua kabisa kwamba ni season ambayo kuna mtu mwingine pia pengine anataka kusikia hiki, na ndio maana Mungu amenipa platform hii. Kwa hiyo leo asubuhi nilikuwa nimeamka kusoma Bible siku, actually nikakutana na hili neno, niliandika mimi mwenyewe. Ilikuwa ni muda nafikiri mwaka jana, I don't know, mwaka jana. Niliandika Mungu kutokujibu kwa wakati, nini ufanye? Kwamba inawezekana wewe umeomba kitu kwa muda mrefu sana, lakini Mungu hajakujibu kwa wakati ule. Labda unaomba kazi kwa sababu wenzio wote wana kazi, hiyo ndio sababu yako. Unaomba mtoto kwa sababu wenzio wote wana mtoto, hiyo ndio sababu yako. Unaomba labda ndoa kwa sababu wenzio wote wameolewa, hiyo ndio sababu yako. Lakini Mungu hawezi kukupa ndoa eti kwa sababu wengine wote wameolewa au wameoa. Mungu atakupa ndoa kwa sababu ni wakati wako wa kuolewa ambao unakuwa umefika. Na Mungu hawezi kukupa mtoto eti kwa sababu wenzio wote wana watoto, ila atakupa mtoto kwa sababu kusudi lake linatakiwa litimie kupitia huyo mtoto. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wote. Lakini pia nikaona hapa kwamba nilikuwa nasoma kitabu cha Yohana sura ya 11 ndio nilipopata hii na mantiki nzima. Unajua, ni kuhusu Lazaro, Mariam na Martha. Kama una Biblia yako Ufunuo utasoma mwenyewe kwa muda wako, lakini mimi nitakusomea some parts. Kwanza nitaanza kwa kukwambia kwamba Lazaro alikuwa anaumwa. Ukisoma Yohana 11 mstari wa 3, alivyokuwa anaumwa Lazaro, haraka walimtumia Yesu ujumbe kwamba Lazaro anaumwa. Yesu akuja siku ya kwanza. Wakamwambia umpendaye hajiwezi. Ukisoma kwenye Yohana 11 mstari wa 3, umpendaye hajiwezi. Yesu hakuja. Kwa hiyo ambavyo Yesu hakuja, Lazaro alifariki. Alipofariki, Martha na Mariam walihuzunika sana sana kwa sababu Yesu ametumia ujumbe hajaja na kaka yao amekufa. Kwa hiyo baada ya siku 3 kupita, Yesu akamwambia wanafunzi wake, twendeni turudi Uyahudi. Unaona, siku ya 3 sasa, baada ya kumuita siku ya kwanza hakuonekana. Na alisema kabisa kwamba alivyoitwa yeye Yesu alisema kwamba ugonjwa uliompata Lazaro si kwa nini? Kwa ajili ya umauti, ni kwa ajili mwana wa Adamu afanye nini? Apate kujitolea utukufu. Yaani kwamba Mungu apate kufanya nini? Kujitolea utukufu. Kwa hiyo baada ya hapo Lazaro akawa amefariki. Na tunaona kwamba Lazaro alipokuwa amefariki wakaomboleza, wakawa wanalia. Yesu alivyokuja, Mariam na Martha wakamwambia kwamba ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Yesu akasema mimi ni ufufuo na uzima. Kusoma kwenye Yohana 11 mstari wa 25. Yesu akawaambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa. Unaona, Mariam akamwambia mimi nimeamini kwa sababu najua kweli ndugu yangu atafufuka siku ya nini? Siku ya mwisho. Mariam na Martha. Na Yesu alipoona wanalia kwa uchungu baada ya kuona Lazaro amefariki, Yesu alilia pamoja na wao. Unaona? Alilia pamoja na wao. Lakini baadaye ukija kusoma huko Yohana 11 mstari wa 38 kuanzia hapa tuseme mstari wa 40, Yesu akamfufua Lazaro. Unaona, maana watu wanaweza kubeza kwamba huyu si ndio yule aliyekuwa anafanya miujiza, huyu si ndio alikuwa mbona sasa hajamsaidia? Ai, mbona sasa hajamfufua Lazaro? Unaona? Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ile siku ya tatu alivyokuja Yesu, Yesu akaja kumfufua Lazaro. Hakuitika muda alioitwa, lakini muda wake ulipofika, muda kamili, Yesu alikuja, alijitokeza na alimfufua Lazaro. Lazaro alipata kuishi mara ya pili. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Ukisoma vizuri history, ukielewa, ni kwamba Sisi ndio Lazaro sasa, kwamba tunaumwa, tumemwita Yesu kwamba Yesu tunaumwa, tuna uhitaji, tuna kitu fulani ambacho tunahitaji. Tunategemea kwamba Yesu aje, lakini Yesu hajafanya kwa muda ambao tulikuwa tunategemea. Kwa sababu hata Lazaro, hata dada zake walitegemea kwamba Yesu alivyotumia ujumbe pap, angekuja, angemtibia Lazaro, Lazaro angepona. Lakini Yesu tu aliposikia kwamba Lazaro anaumwa, alichokisema ni kwamba ugonjwa huu umempata si kwa ajili ya umauti, unaona, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kwamba wao walijua kwamba ugonjwa uliompata Lazaro ni lazima Lazaro afe, kwa sababu kwanza mwalimu hajaja, kwa hiyo hakuna future juu ya Lazaro, kwa sababu muda waliomwita Yesu, Yesu hajafanya, hajatenda, kwa hiyo hakuna future juu ya Lazaro. Na okay, kwa hiyo na wewe inawezekana ni hivyo kwamba kuna umemwita Mungu, umemwomba Mungu, naona kwamba Mungu ninaomba vitu 1 2 3, pengine ni miaka, pengine ni familia, pengine ni majukumu, pengine ni maisha magumu, pengine ni dhiki, pengine ni njaa, kwamba Mungu sasa hivi nina njaa sana, ninajua kabisa kwamba ukinipa kazi nitapata chakula. Lakini Mungu anakuambia kwamba kwa sasa hivi hauhitaji kazi, unahitaji chakula. Mimi nitakupa chakula. Muda utakapofika wa kukupa mimi kazi, basi mimi nitakupa kazi. Unaona kwamba, lakini sisi mara nyingi huwa hatuelewi hilo jambo, kwa sababu tunaona kabisa kwamba mbona kama Mungu ni mkatili sana, kwa nini anafanya hivi, kwa nini anatenda hivi? Nataka tu kuambia kwamba mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu. Sisi tunaangalia ya leo tu, na ndio maana unaona hata watu ambao wanatuona, mtu atakuza, hey, miaka inaenda sana, sijui nini inaenda sana, umekaa kazini muda mrefu, umemwita Mungu wako huyo akusaidie kukupandisha cheo, mbona hajakupandisha cheo? Mtu mwingine atasema hivyo, mbona Mungu wako hajakupandisha cheo? Ni miaka inaenda sasa, sisi wenzio tumeenda kwa wataalam, tumeenda wapi, na tuko hapa tulipofika. Mungu hataki kukupandisha wewe cheo kwa sababu hao wanasema wakupandishe cheo. Mungu anataka kukuongeza wewe cheo kwa sababu anajua kabisa kwamba akikuongeza wewe cheo jina lake litatukuka, na atafanya kwa wakati wake. Wakati ambao unamuita Mungu, sifikiri kwamba hasikii, anasikia na anakuwa amejibu kwamba nisubiri. Kwa hiyo kama Mungu amekuambia usubiri, endelea kusubiri. Ninajua kama hawa hata Yesu walimbeza, unajua kwamba huyu si ndiye alikuwa anafanya miujiza huko kwa Wayahudi. Muangalieni kwanza anavyolia, inaonekana alimpenda, lakini Yesu ndiye alikuwa anafufua vipofu. Kwa nini sasa alimruhusu huyu afe? Unaona, ndio watu ambao wanakuambia nayo kwamba huyu si anamwabudu Mungu. Kwa nini Mungu anaruhusu maisha magumu yamkute mtu kama huyu? Kwa nini Mungu anaruhusu magonjwa, adha, dhiki, njaa zikukute mtu kama huyu wakati wewe umeokoka, wakati wewe ni mtu ambaye unafunga sana? Kwa nini hivyo vitu vinakukuta hivyo? Nataka tu kwamba hivyo vitu vinakukuta si kwa sababu wewe ni mzambi, si kwa sababu labda wewe una shida, una dhiki, kwa sababu Mungu anataka kutumia imani yako wewe kuwaokoa watu wengine. Mungu anawajua walio wake. Biblia inasema, kusoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19, inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Lakini chini inasema kwamba Mungu anawajua walio wake. Kwa hiyo wewe inawezekana ni mpango wa Mungu ambao unaenda kutimiza kusudi fulani. Leo kanisani mchungaji amehubiri vizuri kweli sana Jumapili leo actually. Amesema kwamba sisi wote ni mipango ya Mungu, lakini liko kusudi ambalo tunatakiwa tuende kulitimiza. Kwa hiyo inawezekana na wewe kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni kuambia watu kwamba Mungu hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati. Huo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na kusudi lako wewe ni kwamba ukipata hiyo kazi au hicho kitu unachokiombea, ni kwamba kuna watu ambao watabenefit kwenye hicho kitu. Kwa sababu watu walivyomwona Lazaro amefufuliwa walishangaa, unajua walishangaa, na watu wakawa wanaendelea kumfuata Yesu, unaona, wakawa wanashangaa. Hata Mafarisayo wenyewe walishangaa, Wayahudi wote walioona pale walishangaa, wakamwamini Yesu. Kwa hiyo Lazaro alitumika kama mpango wa Mungu ili kutimiza kusudi kwamba watu waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, watu waamini kwamba Yesu ndio yule ambaye Mungu amemtuma. Kwa hiyo hata wewe ni mpango wa Mungu katika kusudi fulani. Usijikatie tamaa, usimkatie Mungu tamaa. Inawezekana ikawa ni ngumu sana sana sana, ninaelewa, kwa sababu mimi pia nimevaa viatu vyako unavyovaa wewe, ninavijua. Kwa hiyo ni ngumu sana. Watu wanaweza wasikuelewe kabisa kabisa kabisa. Mbona anaomba sana? Hajawahi kukosa kanisani, anafunga sana. Kwa nini Mungu anashindwa kumpa? Sisi ambao ni wapagani, mbona Mungu anatupa? Nakumbuka kuna siku kuna mtu alishawahi kuniambia hivi, Tabitha, wewe ni msichana mzuri sana, unaombea sana watu wengine, lakini kuna matatizo yako ambayo uko nayo ni sugu sana. Kwa nini ya kwako wewe hayaishi alafu sisi ya kwetu yanaisha? At that time nilijisikia vibaya, nikasema Mungu, kwa nini unanitumia mimi kwa ajili ya watu wengine, na unatumia mimi, yani watu wengine wanaponywa kwa ajili, unanitumia mimi kuambia wao, lakini kwa nini mimi uniponye?
Mungu akaniambia wapi ambapo sijakuponya niambie, ambapo sijakuponya wewe niambie. Nikaangalia, sikuona kwa kweli. Ndio sikuona kwa sababu watu walikuwa wanaona zile circumstances za nje tu kwamba labda ana YouTube channel mbona haikui, ana nini. Mungu akaniambia wapi nionyeshe. Lakini mimi naziona progress kama kwenye YouTube channel yangu naona progress kwa sababu mtu mmoja akisubscribe unajua ni fahari kwamba umesambaza injili. Kwa hiyo nikaja kugundua nikasema kumbe mimi instead ya kuishi kwenye njia za Mungu ninaishi kwenye njia za wanadamu, kwamba kuna vitu ambavyo wanadamu wanatamani mimi niwe navyo, lakini Mungu ananipeleka kwa utaratibu na kwa njia. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe grateful kwamba Mungu ananitumia mimi kwa ajili ya watu wengine, na ninaelewa kabisa kwamba mimi ni mpango wa Mungu juu ya kusudi fulani. Kwa hiyo na wewe unapaswa ujue hivyo kwamba Mungu akichelewa kukujibu haimaanishi kwamba labda wewe ni mzambi sana au ni mtu mbaya sana. Mpango wa Mungu maishani mwako unalo kusudi la kulitimiza. Mpango wa Mungu kwenye maisha ya Lazaro ilikuwa ni Lazaro afariki ili atakapofufuliwa, kusudi atakapofufuliwa Yesu mwana wa Mungu atukuzwe. Kwa hiyo na wewe ndio hivyo hivyo, usijikatie tamaa. Nasema kila siku, usimkatie Mungu tamaa, bado anakuhitaji. Utakapofika muda sahihi kabisa, Mungu atakuja kukuonekania. Wewe ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Unaona, ukae ukijiuliza tu kwa nini Mungu hakumjibu siku zote Elizabeth alizokuwa amemwomba mtoto. Unaona, alikuja kumjibu kipindi ambacho Mariam mdogo tu amepata mimba naye akawa na mimba. Kwa nini alikuja kumjibu kipindi kile? Kwa sababu kulikuwa na kusudi ambalo Elizabeth alitakiwa alitimize kwa ajili ili kufanya njia kwa ajili ya mtoto wa nani? Wa Mariam. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe kila siku. Hata kama unajisikia unachoka, unafanya nini, ni kweli kabisa. We need money, we need jobs, we need business, kila kitu. Ni kweli kuna watu ambao tumesoma nao wanafanikiwa, lakini wao mpango ya Mungu juu ya maisha yao sio mipango ya Mungu juu ya maisha yetu sisi. Alichokipanga Mungu kwenye maisha yetu sisi sicho alichokipanga kwenye maisha yao wao. Hebu mkumbuke Yusufu. Yusufu alikuwa tu ni kijana mdogo. Alipoenda gerezani, Biblia haituambii kwamba mpango wa Mungu ulikuwa ni Yusufu kwenda gerezani ili akajifunze uongozi wa Farao akiwa yuko gerezani. Lakini haukuwa mpango wa vijana wote waliokuwa pale Misri. Ulikuwa ni Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa na kusudi ambalo ilibidi alitimize. Unaelewa kwamba ilikuwa na kusudi ambalo ilibidi alitimize. Kwa hiyo hata wewe ukiwa unapitia dhiki, unapitia njaa, ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu kuna kusudi ambalo anataka alitimize. Kwa sababu wewe Mungu anaweza kaja kukutumia baadaye kuambia watu kwamba mimi nilikuwa 1 2 3, lakini Mungu amenitendea 1 2 3. Ladies, ninawapenda. Ladies, ninawapenda sana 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 sana, na namshukuru Mungu kwa ajili yenu kila siku. Nyinyi ni watu ambao wa thamani mbele za Mungu, haijalishi mnapitia nini, kwa sababu Mungu ametuweka hapa tulipofika, tumekusanyika kama community kwa sababu tuna lugha ambayo tunashare. Na nataka nikukumbushe kitu Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 18 mstari wa 19. Walipo wawili watatu kwa jina langu, na mimi nipo katikati yao. Haimaanishi mchungaji ametuambia kanisani kwamba sio kwamba Mungu anamaanisha kwamba yupo katikati yenu anaongeza idadi, ila yupo katikati yenu kuleta majibu. Kwa hiyo amini tu kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anakupitisha wewe kwa sababu kuna mpango ambao upo kwenye maisha yako ambao utatimiza kusudi fulani. Kama tu vile ambavyo Elizabeth alichelewa kuzaa kwa sababu kulikuwa kuna mpango ambao Mungu ameweka kwenye maisha yake ili kutimiza kusudi fulani. Alichelewa kuzaa kwa sababu alichokuwa anakibeba ni kitakatifu ambacho kilitakiwa kitengeneze njia ya mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo usiangalie watu wengine, usiangalie watu unaofanya nao kazi ofisini, usiangalie watu ambao unafanya, angalia kusudi na wakati wa Mungu. Ikifika wakati wake Mungu tu atayafanya. Unajua kuna watu ambao Mungu amewabeba, amewaweka, mnapitia struggle kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa ambao baadaye ukoo mzima utasimama utasema nataka kwenda kwa dada Elizabeth, nataka kwenda kwa dada Joyce, kwa sababu unajua kabisa nikienda kwa dada Joyce nitasoma shule, nikienda kwa dada Elizabeth nitasoma shule, nikienda kwa dada Ade nitaenda kusoma shule, nikienda kwa dada sijui yoyote, dada yoyote, lakini hayo ni majina ambayo nimebatika. Nikienda kwa dada Tabitha nitasoma shule, watoto wangu nikiwapeleka kwa dada Tabitha watasoma shule. Lakini kwa sasa hivi wewe haujioni hivyo, hauoni kama una uwezo wa kumsomesha mtu kwanza, na pia haujioni kama wewe una uwezo wa kumsaidia mtu kwa sababu kwanza huna. Lakini kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ili wewe uje uwasaidie watu wengine. Kwa hiyo usijikatie tamaa, usimkatie Mungu tamaa. Mungu anakupenda sana sana kupita maelezo.